Sura ya pili ya kitabu cha Speak Like You Never Speak Again inazungumzia ethics. The ethics and public speaking. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo maadili yana umuhimu mkubwa kwenye public speaking, kwa sababu tunaamini ili uwe public speaker mkubwa ambaye unaweza ukawashawishi watu wengi wakusikilize, wakufuate, ni lazima uwe na maadili. Kwa hiyo tutajadili jinsi gani ambavyo maadili ni sehemu ya kitabu hiki. Tunapozungumzia kitabu cha Speak Like You Never Speak Again, kuanzia mwanzoni nimekizungumzia wazi kwamba ni kitabu ambacho kinahitaji sana watu wakisome ili waweze kupata vitu vingi. Lakini msingi mkubwa wa kitabu hiki umejengwa kwenye chapter 3. Sura ya 3 ya kitabu hiki inaitwa Speech Preparation. Naamini kabisa kwamba maandalizi ndio msingi mkubwa wa kitabu hiki, lakini pia ndio msingi mkubwa wa mtu ambaye anakwenda kuzungumza na watu. Kama haujapata maandalizi ya kutosha, ni vigumu kabisa wewe kuja kuwa mzungumzaji bora. Sasa maandalizi nimeyazungumzia katika mazingira tofauti. Maandalizi kwako wewe kama mzungumzaji, lakini maandalizi ya vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo kwa ajili ya kwenda kuzungumza. Maandalizi ya kwanza pia ni ya kisaikolojia. Na maandalizi haya nimezungumza wazi jinsi gani ambavyo unatakiwa kuwa mzuri ili ukawashawishi watu wakusikilize. Kama unaona haujawa mzuri, usigombanie kwenda kuzungumza na watu. Sasa ni kwa kiasi gani unaweza ukajiandaa, ndio kitabu hiki kinagusia. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kujiandaa kabla ya kuwa mzungumzaji. Ukipewa microphone watu waone kwamba una kitu. Lakini hicho kitu umekitoa wapi? Umekitoa kwenye mfumo wako mzima wa maisha. Ni kwa kiasi gani umekuwa ukikutana na watu karibu, ni kiasi gani ambao umekuwa ukisoma vitabu, kiasi gani ambao umekuwa umekwenda kwenye makongamano, kiasi gani ambacho umejifunza na kubadilishana na watu, kiasi gani umekuwa mwanachama wa makongamano tofauti ya watu au clubs mbalimbali za kuongea, kiasi gani kwa muda gani kitadetermine uwezo wako mkubwa. Maandalizi ni msingi bora wa public speaking. Sasa kwenye swala zima la maandalizi nimezungumzia umuhimu wa kujua kwamba the fear of public speaking, ule uoga wa kuongea mbele ya watu ni swala la kawaida kabisa. Watu wengi tuna uoga kwa sababu hatujajiandaa vizuri, na ndio siri ilipo. Mtu aliyejiandaa ule uoga pengine haupo kabisa au unakuwepo kwa kiwango kidogo. Na aliyejiandaa ni kwa maana ya vitu anavyoenda kufanya, lakini pia kwenye ujasiri wake binafsi kulingana na mazoezi au kulingana na masomo ambayo ameyapitia au kulingana na tafiti ambazo anakuwa amezifanya. Sasa sura hii imezungumzia kwa undani ile fear ya public speaking. Kuna watu wamenifuata zaidi ya mara moja, wanaambia, mwalimu, wewe unaongea unaonekana uko confident sana, hauna uoga kabisa. Nawaambia ukweli ni kwamba mimi mwenyewe pia ninao huo uoga wa kuzungumza mbele ya watu, lakini nikitakiwa kusimama nina apply certain principles ambazo ndio hizi nitazizungumza baada ya muda. Sasa niombe mfahamu kwamba fear of public speaking ni sehemu kubwa inayojenga tabia zetu. Ule uoga tunausikia kwa sababu ndio unaotujenga kuwa sisi. Uoga wa kuongea mbele ya watu unatokana na jinsi ambavyo mwili wetu umeumbwa. Kibiolojia, inapotokea tatizo mbele yako au kitu kipya unachokwenda kukikabili, Mwenyezi Mungu ametengenezea mazingira ambako kuna adrenaline ambayo inamwagwa mwilini. Ikishamwagwa mwilini inasambaa kwenda kutuongezea nguvu ya kuwakabili mazingira mapya. Kwa hiyo ule wasiwasi wa kuanza kutokwa na jasho, ile hali unayokuwa nayo ya kupumua kwa kasi, jinsi unavyojisikia kama mwili unakufa ganzi, au jinsi unavyojisikia kwamba una haja kubwa au ndogo inataka kuja kwa sababu unawaona watu wanaenda kuwa mbele yako, inatokana na ile adrenaline ambayo imemwagwa mwilini na sio vinginevyo. Kwa hiyo kisaikolojia, ukishaelewa kwamba adrenaline inayomwagwa mwilini inaenda kukupa nguvu, inakupa wewe nguvu ya kwenda kufanya vizuri zaidi. Chukulia mfano mdogo sana, nadhani mtakuwa mmewahi kusikia. Umekimbizwa na simba. Chukulia unafikia hatua hauna jinsi. Simba yuko nyuma yako. Unafika sehemu unakuta kuna korongo refu sana. Nini utafanya? Utalala chini simba akuume, au utapambana kwa uwezo wako uweze kuliruka lile korongo?
Historia inaonyesha watu wengi huwa wanaruka bila kujua wala kuamini kama watafika upande wa pili. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, unaruka na unafika upande wa pili, na ukisimama ukimwangalia simba upande wa pili, ukijiangalia sehemu ulioruka unasema sio mimi niliyefanya hivi. Adrenaline iliyomwagwa mwilini kutokana na simba anayekukimbiza inakuongezea nguvu ya wewe kuweza kuruka lile korongo au shimo. Matokeo yake ni kwamba unajikuta umefanya kitu ambacho mwanzoni ulifikiria kwamba hakitowezekana. Uoga huu wa public speaking ni the same, kwamba tunaenda kufanya kisichowezekana kwa sababu kuna nguvu imeongezwa mwilini zetu. Kwa hiyo usiogope. Na hili ndio eneo kubwa ambalo wengi tumekuwa tukilitazama. The fear of public speaking is normal. Obama ni miongoni mwa wazungumzaji mkubwa ambao wanaonekana wanafanya vizuri sana kwenye kuzungumza, lakini ukimchunguza Obama huwa kuna vitu fulani anavifanya anapoenda kwenye stage. Anaweza akatembea akaenda akaigusa kidogo akaegemea lectern, au anaweza akawa na jinsi ambavyo anavyoingia anatengeneza jokes au anatengeneza statement ambazo zinaonekana kama zinawafurahisha watu. Kwa kuna jinsi ambavyo akishaingia anaondoa ile hali na matokeo yake anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo na sisi kwenye kitabu hiki mimi nimejadili kwa kina, ingawa leo nitagusia kidogo tu. Nimejadili kwa kina njia mbalimbali ambazo unatakiwa kuzitumia kuweza kuondoa huo uoga unaosikia mwilini. Kwa njia ya kwanza ni tunaita speech organization. Ili uweze kuongea vizuri lazima uweze kuitengeneza speech yako katika mazingira ambayo itakuwa iko well organized. Iwe na uwezo ambako utaweka labda points, na wewe wakati wa kuspeak utakuwa una point chache unazungumzia. Kwa hiyo itakuwa ina introduction, alafu pia itakuwa ina main body, alafu itakuwa ina conclusion. Kwa kwenye main body wewe utakachokifanya unazungumzia points, halafu lugha na jinsi ambavyo inatoka kwenye mazingira halisi. Usiende kusoma kila ulichokiandika kwenye speech yako, kwa sababu ukifanya vile utapoteza eye contact na audience yako, utapoteza ile connection na audience yako. Kwa hiyo una prepare speech yako katika mazingira ambayo utakuwa unafuata bulletins. Lakini pia ile organization inaweza kufanyika kwa njia mbalimbali. Wako watu wengine ambao anaweza kawa na stick note unaweka kwenye lectern yako, kwa hiyo baadaye unakuwa unakumbuka, au unakuwa kuna card, speak card ambazo unakuwa nazo, kwa zile kadi zinakuonyesha topic na jinsi ambavyo inaendelea. Au pia kwenye slide yako umeshaweka rangi, kuna watu wengine wanaweka colors zile iweze kuidentify, au quotation ya kuweza kumkumbusha. Chochote kile utakachokifanya, lakini speech yako iwe organized katika mazingira ambako wewe utakapokuwa una flow ile order ambayo umeiandaa. Ukishachanganya order ya speech yako ni ngumu sana kuweza kufanya speech kuwa bora, lakini ukiitengeneza ikafuatana ni rahisi sana kuweza speech yako kuwafanya watu waweze kuvutiwa. Lakini jinsi gani unaweza ukaifanya speech yako iwe nzuri? Ndio tunapokuja kwenye njia ya pili hapa ya msingi, positive thinking, kwamba kabla ya kwenda kuzungumza lazima uwe umefahamu kabisa kwamba public speaking fear is a part and parcel of your life, kwa sababu sio kitu kibaya ila ni kitu kizuri. Kwa hiyo ukishakuwa positively umeamini kabisa kwamba hiyo fear sio kitu, inakujengea ujasiri wa kuona na kwamba ninachoenda kukifanya nitakifanya vizuri zaidi, kwa sababu hii hali ninayosikia ndani imenipa nguvu zaidi. Kwa hiyo ukishakuwa positive, maana yake kile utakachokitoa kitakuwa positive. Wengi tunatengeneza positive vibes tunapoingia kwenye stage kwa vitu mbalimbali. Kuna watu wanaingia na shocking statement, kuna mtu anaingia na song, kuna watu wanaonekana kama mtu anaingia na dance, anaonekana kwamba ana enjoy the vibe. Kuna mtu mwingine anaweza kaingia na comedy, anatoa joke fulani watu wanacheka. Kuna mtu mwingine anaingia na shocking statement kwenye introduction yake. Kwa hiyo vitu vyote vile vinakufanya positively uweze kutengeneza feeling ambayo ni positive, ili audience ikupe feeling ambayo ni positive. Kwa hiyo positive thinking ni moja ya kitu ambacho lazima umekidevelop kabla ya kwenda kuzungumza. Ukisha kuwa negative, obviously uta stimulate negative feeling, audience itakupa negative feeling, obvious presentation yako au speech yako itapokelewa negatively na hata wewe utaideliver negatively. Kwa hiyo lazima uamini ulichoenda ukifanya na ukifanya katika mazingira ambayo unaamini kuna uchanya wa message unaitoa au jinsi ambavyo unaitoa. Lakini njia ya tatu nimeizungumzia ni the power of visualization. Anasema watu wote ambao wanafanikiwa wanatumia sana hii kanuni. Ni kanuni ambayo unatengeneza picha kichwani mwako, alafu unaifanya ile picha iwe ndio msingi wa wewe kufanya kile unachoenda kukifanya kabla ya kwenda kukifanya. Kwa mfano, Una visualize the stage, unaona picha ya jukwaa kabla haujaenda jukwaani, unawaona watu walivyojipanga kabla haujaenda, pengine siku moja kabla au hata siku mbili kabla ukiwa nyumbani kwako. Unatengeneza picha kichwani kwako, unaanza kuiangalia ile picha katika mazingira ambayo ni chanya, unaanza kuangalia jinsi wale watu walivyokaa. Kwa hiyo unapata vitu vya msingi vya kuzungumzia, unapata jinsi ambavyo utaona watu wanauliza maswali, utaona jinsi ambavyo unayajibu, utaona jinsi ambavyo umevaa na watu ambavyo wamevaa, utaona jinsi ambavyo umeandaliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unapokwenda kwenye eneo la tukio, unakwenda kuivua ile picha iliyoko kichwani, au unakwenda kuichukua ile picha unayoiona unaifananisha na picha ambayo unayo kichwani. Ukishakuwa na ile picha kichwani, ukaijengea imani kwamba hiki ndicho kitakachokuwa, na mwisho wa siku ukaona jinsi ambavyo ulideliver speech yako, kesho ukienda kuspeak, unachokifanya ni kuona ile picha ambayo una kichwani ikicome into reality. So the power of visualization inakufanya uone kwamba the visual image ambayo unayo kichwani ime come into reality, and the real picture kwenye mazingira yako ime resonate na picha ulionayo kichwani. Matokeo yake unaona hakuna kipya kilichobadilika. Kwa mfano, kama ulipanga kwamba introduction utaianza kwa kutembea kidogo kushoto na kumuuliza mtu kwenye benchi la nyuma, yes, unafanya vile na anajibu. Unaona labda upande wa kulia au katikati, unaona kile ambacho ulikifanya usiku kimetokea unapokuwa kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo kitabu kimejadili pia how powerful is the visualization and the way visualization inaweza kutransform performance yako wakati wa kwenda kuzungumza, pengine kabla ya kwenda kuzungumza na hata baada ya kuzungumza kwenye eneo moja. Lakini pia dhana ya preparation kama nilivyoanza nayo pia inakwenda mbali zaidi. Kwa mfano, maandalizi makubwa ambayo tunahitaji ni ya wewe kuwa umekwisha yafanya kabla ya kuingia kwenye eneo la tukio. Sasa preparation ni pana sana, lakini kwa ufupi tu ni kwamba kujiandaa wewe kisaikolojia kama nilivyosema kwenye positive thinking na visualization. Lakini cha pili ni kuandaa presentation yako, kwa maana ya kwamba umefanyia research hicho unachokiongea, una study za kutosha hicho unachokiongea, pengine umekwisha kirudia zaidi ya mara moja kuona kama kina usahihi, na umekifanya nyumbani na watu walio karibu wakakupa feedback. We rehearse, unamuita mwanao, unamuita dada, unafanya nyumbani presentation, unajirekodi kwenye simu, unarekodi video, unaangalia, unasikia sauti yako, unaona kiasi gani sauti yako inatoka, unaona kabisa kiasi gani ambako ile knowledge umeweza kuideliver, unaona kiasi gani ambako hii audience ndogo imekupokea. Kwa hiyo ukifanya hivyo zaidi ya mara moja, huku ukirejea kazi uliyoandaa, inafika hatua utakapoenda kwenye eneo la tukio kwenda kufanya presentation, utakachokiona kifanya ni kurudia kile kitu ambacho umekishakifanya nyumbani zaidi ya mara moja. Sasa part ya preparation inaenda moja kwa moja pia na kingine ambacho nimekizungumzia, practice. Kwamba ukishaandaa kazi zako, ukishaandaa unachotaka kupresent, ukishaandaa umefanya research, unafanyaje? Unakwenda kufanya rehearsal, practice nyumbani, nenda hata beach, fanya na watu wawili watatu, rudia zaidi ya mara moja, waulize, watakwambia jinsi gani ambavyo wewe unafanya. Kwa hiyo ile practice inaendana moja kwa moja na maandalizi. Kwa hiyo ile practice itakufanya uone how good it is. Waingereza wanausema, wanasema practice makes it perfect. Eh? You cannot be perfect unless you practice. Kwa hiyo by so doing utajikuta kwamba umeongeza kwa kiwango kikubwa sana. Sasa umekwisha fanya maandalizi hayo, umekwisha practice, lakini unaingia kwenye eneo husika. Eneo sasa ndo tunakusubiri tukuone unaingia kwenye kupresent. Unafanyaje? Kuna mechanism nyingine ya kurelax, wanasema deep breathing. Deep breathing ni one of the method ambayo nimeizungumzia kabisa kwenye kitabu na nimequote watu wengi tofauti. Kila mmoja ametoa mtazamo wake na wawazi kabisa kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kupumua kwa nguvu kabla ya kwenda kwenye stage, kwa sababu ni method ya kisaikolojia ya kufanya uweze kurelax. Una feel calm. Ukishajisikia umetulia, ina maana utakapoingia kwenye stage ule utulivu utaendelea nao. Kwa hiyo unavuta pumzi kwa kasi, alafu unaishusha kwa kasi zaidi ya mara moja kabla ya wewe kwenda kuongea. Kwa kufanya hivyo over na over, inafika hatua unazoea ile hali, unaiona kwamba ni hali ya kawaida. Kwa hiyo ukienda kupresent unakuwa tena hauna ile hofu, kwa sababu tayari the breathing mechanism imekwisha kusaidia kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini pia tunasema verbalization.
Verbalization pia ni one of the method kwamba tamka zaidi yale ya maneno ambayo unataka kuyazungumza. Ukiwa nyumbani, be verbal, zungumza. Usiseme umepractice wakati yuko kichwani. Hapana, zungumza. Kwa kuzungumza utajisikia mwenyewe unafanya nini. Kuna method moja ambayo watu wanaitumia kwenye maisha inaitwa self talk mechanism. Nimesoma kitabu kimoja cha mtu mmoja Ed Hempstead ambaye ana kitabu chake kinaitwa What to Say When You Want to Talk to Yourself. Na amezungumza vitu vingi sana kwenye self talk as a mechanism of developing yourself. Ukisha kuwa na uwezo wa kuzungumza na nafsi yako na mtu aliyeko ndani zaidi ya mara moja, inafika hatua unajifahamu ni kwa kiasi gani utakwenda kuzungumza hata ukienda kuzungumza na watu wengi. Kwa hiyo verbalization ni one of the method ambayo tunaitumia sisi kwamba inatujenga kabla hatujaenda kutamka. Kwa hiyo itafika hatua wakati wa kwenda kutamka unajua unatakiwa kutamka vitu gani na kwa kiwango gani na kwa sauti ipi. Kwa hiyo matokeo yake itakuwa imekujenga sana. Yeah. Lakini kingine ambacho ni cha mwisho ningependa kukizungumza ni making ya movement. Ni moja ya njia ya msingi sana ya kuweza kufanya wewe uweze kufanikiwa sana kwenye public speaking, kwamba how can you make movements? Mtu anakwenda kwenye lectern, unasimama wima kwenye lectern yako, unaanza kudeliver speech. Hauwezi kuconnect na audience. Kwa there is a way unavyoweza kutumia movement. Unatoka engo moja kwenda kwenye engo nyingine, ni jinsi ambavyo ile movement yako inaweza kufanya watu wakufuate. Sasa as you move, kuna method nyingine unaweza kuwa unaitumia ndani yake. Method ya msingi sana inaitwa eye contact mechanism, ambayo nimezungumzia kwenye kitabu kwamba eye contact ni jinsi gani ambavyo macho yako yanatakiwa yaiangalie audience na upokee macho ya audience, muangaliane in a way ambako kila mmoja ata feel kwamba anamfeel mwenzie. Kwa hiyo wewe kama unamwangalia audience hawezi kuona aibu wala kushusha macho yako chini. Hii ni method ambayo itamfanya mtu aendelee kusikiza, kuangalia, na hawezi kuona aibu kama utamwangalia mtu machoni. Lakini wengi tunashindwa kwenye eye contact kwa sababu tunahisi tunawaangalia watu wengi. So strategy ambayo ipo kwenye eye contact ni kwamba unaangalia maeneo makubwa matatu. Unaangalia upande wa kulia, unamwangalia mtu mmoja, unaangalia katikati, unamwangalia mtu mmoja, unamwangalia kushoto, unamwangalia mtu mmoja. Kwa hiyo utakuwa na watu watatu kwenye watu wengi. Mathalan ni watu 100. Kwa hiyo na wale watu watatu wanaweza kuwa ni sehemu marafiki zako. Kwa hiyo itakutoa kwenye sense of formality kwamba unaongea na watu 500, itakupeleka kwenye sense of normal conversation au one on one conversation kwamba unaongea na rafiki yako. By so doing itakupa confidence ya kuona kwamba ninaongea na rafiki yangu. Kwa hiyo utaongea naye kama unavyoweza kuongea na mtu yote kawaida. Na unavyomaliza sasa lazima uenjoy speaking. It's one of the method pia nimezungumzia kwamba usiende pale umenuna, nenda pale una smile, furahia kwamba I'm excited to have this moment and I'm very proud of myself kwamba nimepata nafasi hii, naitamani, nilikuwa naitazama, naitamani sana, nashukuru sana na lazima nikafanye wonders. Kwa hiyo ukiingia unakuwa excited, unatabasamu, unafurahi, una create a positive vibe, una create enjoyment. Kwa hiyo ukishatengeneza enjoyment, kinyume chake audience ita enjoy unachokifanya na ita feel that vibe, na hauwezi kuwa na fear kabisa ya kuongea mbele ya mtu. Na mwisho wa siku ukitoka, kila mmoja atakupigia makofi na ukuona wewe ni mzungumzaji mzuri na unatisha. Lakini kumbe katika hali ya kawaida bado tumbo lilikuwa ni sehemu ya usumbufu, lakini uliweza kulisilence kutokana na kuapply hizi methods. Kwa hiyo leo tumekuwa tunazungumzia swala zima la maandalizi, maandalizi kwako wewe kama individual, lakini pia maandalizi ya hizo mbinu mbalimbali ambazo tumezitumia za kuweza kuondoa uoga, lakini zaidi ya yote maandalizi kwa maana maisha yako ya siku zote yawe ni yaendane na career ulio develop au speech unataka kutengeneza, na yaendane na aina ya vitabu unayosoma au watu unaokutana nao, ili mwisho wa siku mchanganyiko wa taarifa na maarifa kutoka kwenye maeneo tofauti ya kufanye uweze kuiandaa speech yako katika mazingira mazuri zaidi na uwe confident enough kuweza kuideliver. Nashukuru, asanteni sana. Unaweza ukipata kwangu mwenyewe kama author, na mara nyingi utakuwa na bahati kama tutakutana, nitakuandikia kabisa signature. Namba yangu ya simu ni 0717521233.
Lakini pia kinapatikana kwenye bookshop inaitwa Timiza Malengo Bookshop ambayo ipo eneo la Ubungo, njia panda kuelekea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.